Sasa kama Mungu amenisamehe, nani atanishtaki? Unajua mpaka ifika mahala mahakama Zihegi Uholanzi ilimwachia huru wa kumshtaki. Kwa sababu akawa anajionyesha, anasema mimi anayetaka kunikamata aje nikamate, lakini naamini hata hawanikamati na sishtakiwi, maana mbingu zimeshanisamehe. Haleluya. Akasema mbingu zimeshanisamehe, kama mwana wa Adamu ameshanisamehe. Ni kweli nimeua watu, tena sio mmoja, kundi kubwa. Nimesababisha mauaji ya watu wengi, tena na mengine ya aibu, mengine ya fedheha. Lakini nimeokoka. Yesu yumo ndani mwangu. Nimeshampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mimi nimeshasamehewa. Hakuna mwanadamu atanishtaki. Halo? Sasa aibu huwa inaleta hukumu. Aibu huwa inatengeneza hukumu. Kuna magonjwa mengi ambayo watu wanayo leo kwa sababu yametengenezwa na hukumu ambayo imesababishwa na aibu walizozifanya. Aibu inaweza ukafanya au ukafanyiwa. Halo? Aibu unaweza ukaifanya wewe au ukafanyiwa. Ndio maana kuna watu wanaweza wakakamatwa, mwanaume analawitiwa. Wanaweza wakakulawiti wakapiga na picha. Alafu naambia sasa siku akisema ng'aa tunamtuma kwenye mtandao. Kuomba kwetu. Kuna wengine wakikusikia unagonga hodi wanafunga nyumba zao, wanafunga mageti yao, kwa sababu wewe ni mtu ambaye ni wa kuaibishwa. Leo hautaaibishwa tena kwa jina la Yesu. Hebu simama juu. Hebu simama juu. Sema Ee Bwana Yesu. Ee Bwana Yesu. Nakuja mbele zako siku ya leo. Ninakusihi, ninakuomba ufute aibu yangu, ufute fedheha zangu. Wameniaibisha, wamenidharau, wamenifanya kuwa kitu duni, wamenifanya kicheko, kitu cha kuchekesha, kitu cha aibu mbele ya ndugu zangu, mbele ya jamaa zangu. Lakini Bwana utavingirisha aibu yangu, utaiondoa katika watu, katika maisha yangu milele, na watu wote watajua kwamba aibu haimo ndani mwangu tena. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa nataka niombe na wale watu ambao kwenye maisha yao walishawahi kukutana na aibu. Na saa nyingine hapo walipo wameshaaibishwa sana. Wamekutana na aibu nyingi. Sogea hapa mbele. Unajua ulimwengu wa giza unaweza ukakuwekea hata aibu ugonjwa fulani wa kukuaibisha. Ule ugonjwa unakusababisha wewe mwenyewe ukose kujiamini. Unasimama mbele za watu unakosa imani. Unasema mimi kwa ugonjwa huu nani atanioa? Wengine wanataka magonjwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanafanyia vitu vingi vya kukuaibisha. Hebu niimbie wimbo wa kuabudu. Nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele. Zima maiki nyingine. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Niko mbele zako. Niko mbele zako. Ni maneno mengi ya aibu niliyokutana nayo ambayo Mungu yananinyima ujasiri wa kuja mbele zako. Yananinyima ujasiri ya kusimama mbele za watu kwa sababu aibu yangu ingalimo nafsini mwangu, inanitafuna kuanzia kwenye mifupa hadi kwenye misuli hadi kwenye damu. Nikikaa naisikia aibu, nikisimama naisikia aibu, nikilala aibu inasema na mimi, nikitembea aibu inanirudisha nyuma, nikitaka kupiga hatua aibu inakamata miguu yangu. Ee Yesu, siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, sema na nafsi yangu, sema na moyo wangu, nimekuja kwako, imeandikwa, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Yesu, futa aibu yangu. Yesu, Pakaitwa Gilgali. Gilgali ni mahala ambapo Mungu aliondoa aibu ya wana wa Israeli ambao walitoka nayo Misri. Maana walitoka kule Misri katika hali ya kufedheheshwa, katika hali ya utumwa, katika hali ya aibu. Walipofika pale Gilgali, Mungu anamwambia Joshua, kuanzia leo tunaivingirisha aibu yote ya Misri iondoke kwenu na mnaingia Kanaani mkiwa watu wengine. Hamwaibiki, hamfedheheki, hamna hofu na watu. Na ndio maana unaona mpaka leo Israeli hawana aibu. Haleluya. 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 Sijui aibu inayokukuta inatokana na nini? Yawezekana kuna watu wamekufanya uwe na aibu. Kila unapojaribu kusoma unashindwa. Unaaibika. Ukijaribu kufanya mitihani unakuwa wa mwisho, unarudi nyumbani umepata aibu. Ukijaribu kuchumbiwa, mtu anakuchumbia, mkikaribia kukubaliana, anarudi nyuma anakuambia hauthamaniki, haulipi. Yaani mambo ni mengi. Leo Mungu anaondoa aibu yako kwa jina la Yesu. Leo Mungu anaondoa aibu yako kwa jina la Yesu. Na dunia yote itajua kwamba hauna aibu tena kwa jina la Yesu. Mafanikio, ndugu zako wamefanikiwa, wanakufedhehesha, wanakuaibisha. Ukifika wanakusema vibaya, unabaki na aibu. Unasema nikiondoka nyumbani sirudi. Unajua kuna watu walishawahi kuondoka nyumbani wakasema mimi nyumbani sirudi. Amekumbana na mambo ya aibu nyumbani kwao, akasema kwa hiki mimi sitarudi hapa, naenda kama ni mjini, kama nitakufa nitazikwa huko, kama sijafanikiwa nyumbani sirudi. Haleluya. Anasema tarudi hapa nikiwa nimefanikiwa. Sasa Mungu ataondoa hiyo aibu leo kwa jina la Yesu. Kama shida ni mafanikio, utafanikiwa leo, utaenda, watakuona, watakuheshimu kwa jina la Yesu. Lazima ubadilike kwa jina la Yesu. Halo? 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 Kama shida ilikuwa ni fedha, kwa sababu wewe ukienda unaanza kukucheka. Oh, sasa kamekuja na nini? Unajua hakuna maisha magumu kama uende kwenye familia ambayo ndugu zako wengi wakienda nyumbani wanaenda wanafanya matusi. Unajua kuna familia ambao ndugu zako wakienda likizo nyumbani wanafanya matusi. Unajua matusi eh? Wanafanya kufuru. Alafu wewe unafika nyumbani unasubiri chakula kipikwe nyumbani, baba atoe hela mfukoni ndio ule. Baadaye unayasikia maneno pembeni. Watu wengine wanakuja nyumbani kuongeza shida tu. Sasa nini kilimleta kama alijua hana hela? Halo? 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 Kama haya yamekukuta leo yataondoka kwa jina la Yesu. Leo Mungu ataondoa kwa jina la Yesu. Itafika mahala nyumbani kwenu wataiona thamani yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ifika mahala aibu yako iondoke. Nyumbani kwenu wasikae kikao hawajakuita kwa jina la Yesu. Wakianza vikao wanasema lazima fulani ajulishwe, maana akijua hajajulishwa mambo yataharibika kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema leo ni siku ambayo Mungu amevingirisha aibu yangu kutoka kwenye uteka, kutoka kwenye utumwa kwenda kuwa bwana, kwenda kuwa mtawala, kwenda kuwa mmiliki, kwenda kuwa mwenye heshima, kwenda kuinuliwa na kukimbilia Bwana. Nisiaibike milele. Zima maiki nyingine. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Niko mbele zako. Niko mbele zako. Ni maneno mengi ya aibu niliyokutana nayo ambayo Mungu yananinyima ujasiri wa kuja mbele zako, yananinyima ujasiri ya kusimama mbele za watu, kwa sababu aibu yangu ingalimo nafsini mwangu, inanitafuna kuanzia kwenye mifupa hadi kwenye misuli hadi kwenye damu. Nikikaa naisikia aibu, nikisimama naisikia aibu, nikilala aibu inasema na mimi, nikitembea aibu inanirudisha nyuma.